Hello, my viewer. Welcome to #MyLifeMyStory. And today's guest is all the way from central part of Kenya. I am Maggie Charles. Stay tuned. Karibu sana.
Thank you very much. My name is Moses. Moses Mwangi Nekesa.
Nekesa. Hey, Moses Mwangi Nekesa.
Moses Mwangi Nekesa. Na yeye najua hizo maneno huwa zinachanganya.
Sana.
So that's me.
So, Moses Mwangi Nekesa, who is Mwangi Nekesa? Tell us.
Mwangi Nekesa is a young man from Central Kenya.
Okay, Central ni upande wa Nyeri ama Nyandarua.
Central Nyandarua. Nyandarua, yeah.
Oh, you are from Nyandarua County.
I'm from Nyandarua County.
A place full of waru, cash crops.
Yeah.
Okay. So, Moses, tell us more about yourself.
So I'm a voiceover artist. I do narrations. I'm a writer. I do create content. I'm an actor. Napiganga bado ma set books. Yeah. I do music. Yeah. Dancing pia. Yeah.
So currently, what are you doing?
Currently, I'm a student, NIBS Technical College.
Pursuing?
Pursuing a course in journalism and media studies.
Wow.
Yeah.
And how do you balance maybe artist and maybe studying?
Yeah, for now, sometimes you have to make the main thing the main thing. So if sahi niko shule na ni masomo nimekujia kuku shule, so like lazima nisome kwanza. But part times I do write, I do create contents. But Content, comedy.
What type of content maybe to be precise? Oh, you're a comedian?
Yeah.
Okay.
And music. And cover songs. I was raised in a children's home from the age of 6 years old.
From the age of 6 years old, you went to children's home.
Yeah. Yeah. Nilijipata nikijielewa, yani nikijielewa nilijipata children's home. Iko huko side za Nyandarua. Yeah. So like mama yangu alikuwa refugee Kenya from Uganda. Yeah, my father was from Ghana. Yeah, my mom passed.
Oh, pole.
Nikiwa mdogo, siko bado nimejielewa. That's why nikigrow nilijipata tu children's home. Yeah.
And did you had a father figure or do you have a father figure in your life?
No. No, recently. Like sijai, yeah. Since my kutoka time madhe yangu wali divorce na mzae.
They divorced at what age were you when your parents maybe divorced?
Yeah, I don't even know. Yeah, yeah, ni story.
So ni story ulikuwa unaambiwa.
Yeah, I have a sister.
Oh, you have siblings.
I have a sister who is
You are younger or older?
Older. Of course.
Okay.
Yeah, who is acting. I'm last born actually. So I have a sister who acts like my mom, and I grew calling her mother.
Wow.
And yeah, so babangu alidivorce na madhe nikiwa mdogo, like nikiwa mdogo akarudi kwao, and then madhe juu ya pressure nini nini stress. Yeah.
So your mother went back to Uganda?
No. Ali try ku settle Kenya. Tena Uganda kuna siku hakukuwa ikuwa na peace. Yeah, huko 90s. So wali settle Kenya, central part of Kenya. Juu hakuwa hadi na ID ya Kenya hakuwa ikuwa nayo. Yeah.
Na maybe kuna mahali tunaweza fafanua kidogo.
Yeah.
Umesema your parents divorced. By that time walikuwa Kenya?
Wakidivorce. Yeah.
Walikuwa Kenya.
Walikuwa Kenya.
Na your whereabout of the dad? Alienda tu?
Yeah, alienda tu, no connections, like hatuja connectiwa na anything. Yeah, alienda tu.
And maybe how was the experience after the demise of your mom?
Experience sijui, but yeah, sometimes I wish I grew.
At what age were you when your mom passed on?
At what age? Nilikuwa tu hapo around 5 6.
Oh, still a toddler.
Ndo akakufa immediately, amekufa akaenda nikapelekwa children's home.
Nani alikupeleka? Is it your sister or maybe do you have other relatives apart from your sister?
I don't know. I grew up knowing Nimegrow tu nikijua sister yangu. Hakuna uncles, hakuna aunties, hakuna no grandparents. Nimegrow nikijua relative mmoja. Hadi sahi niye tu najua, hakuna mwingine.
Na maybe mamako hakuwa anawapea, even though you were young, sister yako hakuwa anakuambia whether your mom had relatives at Uganda?
Yeah, of course lazima akuwe nao juu mamangu obvious kwao walikuwa na sisters, kwao walikuwa na wazazi, kwao walikuwa na brothers. So but shida ni alipass ka
Hamujaenda.
Hatujaiwajua.
Na hawajai kuja either.
Hawajai kuja.
Oh.
Hakuna mtu ashai tutafuta. So we had to kustay tu juu where should we start?
Sure.
Yeah.
Okay, who took you to children's home? Was it your sister or maybe well wishers?
No, It was a church leader.
Okay.
If I recall very well. Hey, it was a church leader ndo alitupeleka children's home. So mimi na maybe some few watu wa kijiji, watoto wa kijiji.
So mulienda children's home, you together with your sister?
No.
You alone?
My sister alikuwa mkubwa.
Okay.
Yeah. So obvious angerudi nini, angeenda children's home. Yeah, so ilikuwa jikaishe sasa, anze another new chapter ya maisha.
True.
Yeah.
So how was life maybe in children's home? So far you have grown up in children's home. You have been brought up there.
Yeah.
Ama ilifika mahali maybe ukaenda mahali kwingine?
No, kwenye tu nimegrow ndo naita nyumbani hadi sai. Kwenye tu nilijielewa juu because children's home ilikuwa na shule ndani, high school.
Hadi sasa hivi.
Na ukimaliza huko wana shule wanakulipia hadi college, hadi siku uta graduate, then you're good to go. And so si of course life si ati ilikuwa rahisi. Hakuna like hakuna ushaika place hakuna watu mmerelatiwa na damu.
I know.
So you have to nini survive to the fittest, like lazima mutafute chenye mnahitaji. So like mimi kaa ni kitu kaa preps za asubuhi. Mi nilianza kuamka preps nikiwa nursery. Yeah.
Wow.
Juu huko hakuna mtu, huko hakuna mzazi wako.
Yeah.
So you have to kufuata rules. So kaa ni preps unaingia ukiwa nursery hadi siku utamaliza high school. Like maisha ilikuwa tu ngumu, like haijakuwa hard, ndo hiyo nini walimu kukupiga, and then hakuna place ungeshtaki. Uko huko unasaidia.
So you felt lonely.
Yeah, of course there are sometimes lazima tu unge feel sometimes, I wish I grew. Alafu you know the funny thing, kulikuwa pia si ati unaona kuna shule, so shule meaning wanatake hadi watu wa nje. So wakitake watu wa nje, kuna obvious kuna wale walikuwa wanakuja, people from rich families, watu wako na wazazi, watu wanakuja visiting, kuvisitiwa tu na magari, lazima tu.
Maybe people, yeah.
Alafu wewe umegrow tu hakuna hadi hakuna mtu anakupea hadi pocket money. Sasa hiyo uko high school, so lazima mkienda tu ka holiday kaa ni siku ngapi, so you try unapata ka kitu ndo nasema hii ni ya kubuy kiatu ya shule. Yeah.
Na sasa hiyo kakitu unapewa unapata kutoka kwa nani?
Ya ilikuwa tu tukazi. Maybe umefunga na alafu the another thing ilikuwa ukifunga children's home mlikuwa mnakaa huko.
Juu maybe you did.
So unapata mwaka imeisha hujai kanyanga nje ya gate, umegrow tu huko ndani. But hiyo ilikuwa tu nikiwa mdogo. So after nimeingia high school, form 1, form 2 hapo, nikaanza kudiscover who I am, like kaanza My talents nini nini, by the way I can do this, naweza fanya ile hivyo.
What can I do?
And so nikaanza sasa kutumia hiyo opportunity sasa. So sikuwa nakaa shule throughout, unapata nimeitwa niende nika act set books wapi, na nikiwa niko high school. Umepata nimechaguliwa ni mimi naenda kusoma speech sijui wapi.
Wow.
So ni unapata bado ni mimi nilikuwa na kombolewa na mashule niende nifunze drama and poems, hii music za high school.
So Moses, you are an orphan right now.
Me, Yeah. I'm an orphan.
As an orphan, where do you go for your help?
For my help,
Ama ni nani huyo maybe whenever you are in a difficult situation, whom do you count on?
I kianga. So I had to do it. So nikasoma nini, and from that time like ika change everything. So juu kulikuanga pia na wageni walikuwa wamekuja, like ilichangingi tu kila kitu. Kila mtu alikuwa tu huyu kijana ako level ingine, like ilikuwa hivyo juu pia nilikuwa naongeza creativities ya vitu kaa hizo. So hapo kutoka hapo ndo nikasikia yenyewe this is my thing.
Journalism is your passion.
It is my passion. So kutoka hapo nikaanza kushine nayo. So Still in high school.
Still in high school.
Kwenda nini nini ma competitions nini like.
So you can be a good news anchor.
Very very good news anchor, voice of artist. Pia kutengeneza promos. Nimetengeneza promos mingi, more than 100.
Wow. And do you get something out of it?
Yeah.
Do you get paid?
Not really, not really, though, you know, some people usually say what you can do best, make sure hujaifanya for free.
Yeah.
Make sure imekulipa. But for now like naifanya nikifanya nahisi tu na grow. Nahisi tu naenda level ingine. So hoping maybe one day nini kutakuwa na way. Yeah.
Sure, I believe. And it is said that a long journey starts with a single step.
Yeah. So
Okay, we go back to your family. You told me you have a sister older than you.
yeah, I have a sister.
Mushawahi keti chini hivi mkaambiana maybe we should go and look for our dad?
Yeah, obvious kuna my dad wasn't from Kenya.
He was a Kenyan, right? He was from where?
Ghana. My dad, yeah, from Ghana.
From Ghana. Your dad was from Ghana, your mom was from Uganda.
Uganda.
Okay.
And so like, yeah, kuna ile time, but we never felt more connected to our dad than it was to our mom because like tumegrow tukijua mom, sisi hatuku grow tukiona dad. Like kulikuwa na kale tu ka film nahisi madhe, madhe, madhe. So hakukuwa ifika ile nini place sistangu angeuliza mom na dad, hakuna place angeulizia dad. So obvious kuna
So hata ukasema ni kwenda kumtafuta, you don't know where to begin with, ama hata ukumbuki vile alikuwa anakaa.
hata siwezi kuambia hadi sura. Yeah. But madhe obvious huwezi kosa sura ya madhe yako.
Oh.
Yeah. So junior amespend time na sisi, huwezi kosa things like pictures. Yeah.
Okay, you told me you are an artist, you are a good voiceover, you are a comedian, you are a model, a student.
Model.
And what inspired you maybe to be an artist? Because being a model, being a comedian, in combination of all these, you are an artist.
An artist.
What inspired you?
Like what inspired me, like it's like ile feeling, I got the feeling like my story should reach at millions of people. Like nilikuwa na ile how about nifanye hii na hii, ni like nilikuwa nataka nifikie like more people. Nilikuwa nataka like watu wanijue. Yeah.
So you want to make an impact in the society, to the community, to the world.
So and then yeah. And then like maybe pia family members, wale maybe on the other side of my mom, maybe wange niona like pia unajua social media inakuexpose, so wakikuona like takuwa like sasa unaona at least you have somewhere to start. Kila mtu ataanza kuwajua jua.
And maybe you can just tell us who is your biggest inspiration?
My biggest inspiration is Johnson Wakazi. Yeah. Like despite growing in ghettos, like huyu mtu tu aliibuka, aliibuka, aliibuka. Unamjua huu fulani hufanya ni voice overs Citizen. Alitoka ni slums, sijui ama ni Kibera ama, yeah. So like aliibuka and hakuna kitu ilimzuia despite growing in a difficult situation. Yeah.
Okay. So what are some of these challenges that as an orphan you go through, and how can you maybe cope up with them?
As an orphan, maybe the biggest challenge so far. Obvious, kuna place Kuna wakati unahisingi like, but hey, can I get somewhere I should call home? Yeah. Hivi tunaongea mimi sijaonana na sister yangu sijui like how many years.
Right now.
Yeah.
Don't she come to visit you? Sasa umesema uko shule, do you reside in school or outside school?
Yeah, no. I live in school.
You live in school. And maybe who cater for your school fees and everything?
Sponsors and the organization yenye nimegrow.
Sponsor? Okay. So hii organization yenye umegrow nayo imekuwa ikicater for everything since you were a toddler until now.
Yeah. Until now. So my sister, actually the last time kupatana naye nilikuwa mdogo. Like si mdogo ile, I was around form 1, form 2. Ile sasa ni long, ni long.
No, it has been long.
Unaona inaelekea around 6 or 4 years. So like, yeah, absolutely.
But you know where you can get her if you need her.
We do talk like every day. So like I left home nikimwambia like huku sirudi, nitarudi until like nimekuja sasa, at least nikuje na pesa and then we have somewhere to start from.
To settle.
Juu obvious unajua madhe alikuwa refugee, si ati alikuwa na shamba. So you see, like after ameenda and then shamba ni expensive kuget, so after ameenda we never had any place we could call home. Like ni ku rent places, unaona, yeah.
So wakati alikuja huku kukua refugee, ali rent.
Ani madhe yangu, yeah.
So after maybe her demise, you can.
So after her demise, mi nilienda children's home. So kwenda sister yangu sijui.
Naye sister yako akaenda wapi?
So but I know what I know, like after 2 to 3 years she came children's home kunivisit nini nini, kuniambia kaa naweza enda kumtembelea, yeah.
So as an orphan or as a child who is growing in children's home, you talked of some challenges. How can people cope up with these challenges? Because I believe there are several, there are many, they are uncountable, and you have to endure them.
Yeah, challenges ni like how you can cope up.
Bearing in mind, until now, uko bado mikononi mwa the sponsor and the sponsor in children's home.
So challenges ni like kuna a lot of challenges. Yeah. Kuna wakati unakaanga hivi unawish, si naeza ambia huyu mtu kitu like unaona. So we grew in one way, like ile the hardest way. So like ujue ni wewe na ni wewe. So no one will come there to save you. So if you fall, rise up, endelea kutembea. Like hakuna mtu atakuja kukusave. You know, like obvious mzazi anakuanga hapo nini nini, yeah.
Maybe to tell you the do's and don'ts.
Yeah. Sasa sisi like tulikuwa tunajua like if ni drugs tunatumia, like hii kitu hakuna obvious walikuwa wale, but you know kuna connection ya mtoto na mzazi na mtoto na watu wengine.
Na hakuna watu wa kukuambia ati you. Yeah.
So obvious kulikuwa na wale, yeah, kulikuwa na wale obvious wangekuambia by the way, don't use drugs, don't nini, yeah. So nilijua hapa nikikuwa addict, mimi siendi kulilia msee, siendi kulilia msee ama nini. So like ni mimi, ni mimi. Yeah. Something that made me to never, sijaitumia drug hadi hapa nimefika. Yeah.
Wow. And where do you see yourself maybe in 5 years' time?
In 5 years time,
Because you told me you are in your final year in college.
yeah, absolutely. Yeah, like in
As in, what plans do you have about your life now?
what plans about my life? So I have many, many plans. Like in 5 years time, like nataka kuwa place kwa society. I want to kubelong mahali kwa society. Nataka kuwa na ile tag, ule jamaa hufanya hivi na hivi. Like sitaki kusikia niko mtu useless. That's the worst feeling I can get. So in 5 years, like I want, nataka tu kutumia project zangu, like nikuwe far much ahead. Nikuwa nimesonga, nikuwa nimechukua steps mingi mbele.
Na nikuulize Mose, umewahi kaa hivi labda Ukajihurumia ukasema sasa mimi am an orphan, I'm from children's home.
Yep.
Ukajihurumia like you even question God, why me? Why was I born? Have you ever been into that situation?
Yeah, like haiko ikosa. 'Cause I remember like the worst day of my life manze, nilikuanga class 7. Like ilikuanga tu siku ingine tu mbaya, like worse. Hiyo siku ndo ulikuwa hadi unasikia ka unaweza commit suicide manze, uende ukiendanga. Yaani manze unashindwa.
And in class 7 ulikuwa myoung sana.
Yaani nilikuwa young, but you know sometimes
Ni nini hiyo ilikupush ukasikia you are at your head?
like unajua growing in a very very difficult situation, sometimes hadi miaka huwa haimaanishi we ni myoung. Sometimes unajipatanga ulimature mbele ya kila mtu naye ni mdogo.
Mbele ya miaka yako.
Mbele ya miaka yako ukajua vitu unafaa kufanya, ukajua vitu hufai, ukajua hii ni mbaya hivyo, like struggles. So class 7 zilikuwa tu vitu mingi unapata, by the way, I was very very poor in mathematics. So wakati hushiki maths manze, like that could be the worst, na uko na stress.
Na uko na stress.
So mathematics hushiki, ndio hiyo sometimes ulikuwa hadi unapata homesickness.
Hiyo ndio mathematics.
Mzee tu acha tu nipatane na huyo sister yangu tu, nikae na yeye. Like kulikuwa struggles mingi mingi. Yeah.
And maybe what happened ikafanya usikie hata unaweza jinyonga?
Like ilikuwa ile unasikia kaa ni unaonewa. Like sometimes ulikuwa unasikia, yes, na si once, unapata umechapwa leo, kesho, kila mahali ukienda parade ile ni kuingililiwa tu.
Ulichapwa shule?
Like hivyo, like ulikuwa unahisi manzee,
Hadi unahisi like wanakuonea because huna wazazi.
unahisi why me, juu huna wazazi, na hakuna place unaweza enda kushtaki. Mazee unashindwa, mazee Mungu kwani ulinichagua niwe funzo. Like
And maybe what is that one thing that keeps you moving, that push you, unasema, you know what, I don't have to give up? Ni nini? Unajua kuna kale ka kitu hupushi mtu unasema, ukiangalia nyuma unaona where you are from, unaona this is not the right time to give up. I don't have to give up. Ni nini hiyo hukupush?
So like kitu imeishi kunipush, like sijai give up hadi saa hii. Like ilikuwa ile unaona, so nimegrow children's home, alafu nimeanza ku contribute like na poems, drama, nini nini. So like wenye wako nyuma yako walikuanga wanakuamini. So like ukiitwa ulead mahali, we una lead, so wenye nini, so ukipotea umepoteza wasee wengi. So hata nikitoka children's home tu, hao watu walikuwa wanajua watoto umeacha huko juu kulikuwa na watoto hadi wadogo wanakujua na wanakutambua. So nikitoka children's home walikuwa wanajua ule mtu tu, huyu jamaa ameenda tu, huyu jamaa ataenda mbali. So and then ukae tu ugive up tu manze, alafu hao watu walikuwa wanataka one ka uta make it, alafu ugive up. So like itakuwa picha mbaya, utaona kumbe mtu anatoka tu anakuwa ka ule jamaa. So like hiyo kitu ndo imeni keep na go like each and every time. Yeah.
And do you still encounter challenges up to until now?
Yeah. Challenges haziishangi
Sasa saa hii ulikuwa mdogo, there are those challenges that you went through za utotoni, kuna za teenage, kuna za 20s.
za utoto.
What are these challenges that you still encounter until now?
Challenges huwa na encounter like for now, ni mob.
For now.
Kitu ya kwanza yenye haijai change, like nataka place naweza ita nyumbani. Yeah.
And maybe people you can call your own.
And maybe our own people. Like challenges ni mingi, kuna challenges za betrayal pia. Unakaa na msee ukifikiria like huu msee bana, huu ni sister ukweli, huu msee ni bro ukweli. Alafu mnafika place like ai, unaona mkikaa naye ni kama una mdrag nyuma, so yeye anakuacha tu tena kwa giza na tena ulikuwa umemwamini.
Anakuleft.
Like kuna hizo challenges. So through that una ai, manze sasa najua sahii niko solo. Sahii niko peke yangu, hakuna mtu mwingine.
But you are not alone, you have your sister with you.
Yeah, absolutely.
Amewahi maybe kuja shuleni kukutembelea?
Not really.
Lakini umesema it has been now 6 years.
Yeah, since I miss.
Don't you miss to see her physically?
But the circumstances and nini nini, huwezi rudi.
Forces. Okay, si mambo na kurudi.
And the greatest fear like ni going back ushago without achieving nothing.
You don't want to go back to your past. Yeah.
Unaisingi niko umerudi past without achieving nothing. Una tena umemaliza shule, ulikuwa wafikiria utapata makazi nini nini, tena unarudi nyumbani. So like sipendi. Alafu I promised her, I will get the best version out of me, I will be the best version. Nitarudi, nitainua jamii. Yeah.
It's very possible.
It is.
That it's an amazing story. Moses, there is someone out there who is watching. Now maybe he or she has been brought up in children's home. He or she is an orphan. Yani anakaa tu hivi anajihurumia, ye kazi yake ni kulia, kujiuliza why was I born, why me? Unaweza mwambia aje?
So like to everyone watching, like place huko ikuangi end. Juu hata sisi kuna place tulikuwa tunafika unasikia manzi hapa. Sasa hii hapa ni mwisho sasa. Hapa ni mwisho. Kama mimi like nikimaliza high school. Nikimaliza high school sikuwa na any place I could go. Unaona? So umemaliza high school uko na kibox kyako nini nini, wasimama tu kwa sasa naenda wapi? Unaona? Una place unaweza enda.
Sasa finally ulienda wapi?
So finally like Mungu tu ana come through by the and then
Fine. God's time is the best.
unazidi tu kuomba, alafu Mungu huwa hachelewi, anakujanga wakati unaofaa.
Ukweli, wakati unaofaa.
So si nikitoka hapo ndo nikasikia nimesainiwa ka deal, niende ni kuwe volunteer, bado naenda acting nini nini. So like Mungu tu alifunguanga njia.
Wow. Njia.
So Mungu hachelewi, atakuja. Na the important thing is ujue like it is you and you alone to save you. Hakuna mtu mwingine atakuja. So ukimess ni wewe. And usilearn ku trust watu easy.
People. Don't trust people easy. In everything, you have to put God first. That is a story of Moses Mwangi Nekesa. Moses, there are those people maybe who may want to reach you. You said you are a voiceover, you are an artist. Tell them your social media handles.
Yeah, my social media handles, ukiingia any place to search to Mzee Okimaru.
Mzee wa Kimaru.
Mzee Okimaru.
Oh, Okimaru.
Mzee Okimaru. Yeah.
That was an amazing story of Moses Mwangi Nekesa. Let's meet another day with a different guest, with a different story. If you haven't yet subscribed to my YouTube channel, kindly go there and click the subscription button. I am Maggie Charles. See you then.